Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady. Siku ya leo Zari kama nilivyotoka kuambia ameweza kufikisha followers milioni 10, wafuasi milioni 10 ambao wanamfuatilia Instagram. Sio msanii, sio mwigizaji, lakini kaweza kufikisha hao followers. Na Zari the Boss Lady ameweza kuwashukuru sana watu kwa upendo wake, mashabiki zake kwa upendo, na vile vile akawashukuru wale wasokolokwinyo, wale wanafiki, wale wenye roho mbaya, mahaters wote, kwa sababu wamejazana kule kwa Zari. Wataka huwa wako pale wengi, wanaangaliaga Zari anafanya nini, Zari kaposti nini, Zari kaishiwa, Zari ana mwanaume mwingine. Wale ambao ni wanafiki nafiki wanataka kujua maisha ya Zari. Zari pia anawashukuru, anasema kwamba asanteni sana kwa sababu ndio umejazana hapa kwenye peji yangu ya Instagram, na anawashukuru sana kwa sababu ameweza kumboost mpaka ameweza kufikisha hao followers milioni 10. Sio haba ise, ni wengi sana kikweli, ni wengi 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 sana. Milioni 10 jamani, sio hapa, yani ni milestone kubwa sana. Sasa akaja kaandika Juma Lokole amekuja kuchukua picha hiyo ya Zari the Boss Lady na akaja kaandika ujumbe huu, sema Zari kafikisha followers milioni 10 Instagram, anawachamba haswa wanaomchukia, anawapiku wasanii wa Bongo kwa wafuasi mtandaoni. Huyo ndo Zari the Boss Lady, wasanii wa Bongo wote hakuna anayemfikia. Yaani tukimtoa Diamond Platnumz, tukamtoa na Isi Millard Ayo kama sijakosea, na ngoja niangalie kwanza Millard Ayo ana wafuasi wangapi, lakini kwa wasanii ni Diamond tu, wengine wote amewakalisha, si Harmonize, si Alikiba, si Rayvanny, sio nani, lakini wengine wote amewakalisha. Yaani kwa wasanii wengine wote kawakalisha. Wasanii ukimtoa tu Diamond, Zari, wengine wote anawazidi. Millard Ayo of course, kibongobongo ni wa kwanza ni Diamond ya milioni 13.7, anafuatia Millard Ayo na milioni 10.5 followers. Kwa Zari ana milioni 10. Kwa yeye na Millard Ayo tofauti ni 500,000 tu. Hiyo ndo Zari the Boss Lady, si mwigizaji, si mwimbaji, haposti matangazo, hafanyi nini, lakini bado anakimbiza. Yuko vizuri sana kikweli. Kwa Tanzania Zari akija anakuwa ni nafasi ya tatu kwa watu wenye followers wengi, lakini kwa Tanzania mpaka sasa anayeongoza kwa followers wengi kwa upande wa wanawake ni mwanadada Wema Isaac Sepetu akiwa na followers milioni 9.2, milioni 9.2, kwa kazidiwa 800,000 na mwanadada Wema Sepetu. Unajua na mwanadada Zari the Boss Lady. Kipindi cha nyuma Wema alikuwa anazidiwa followers 600,000, 400,000 na Zari the Boss Lady ikaja 600,000, asiyeshafikia mpaka 800,000, kwa hiyo itafikia mpaka milioni anazidiwa. Sijui ni nini. Wema Sepetu inabidi atafute namna ya kuchangamsha page yake ya Instagram, followers waongezeke. Tafuta hata ka baby, hata aanze kudate hata na star ambaye anajulikana, watu aiwashe Insta tena. Kwa hiyo Juma Lokole anakuambia kwamba, anasema kwamba watu wanazidiwa, wasanii wa kibongobongo wanazidiwa followers na mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa hiyo akaja akasema kwamba na haimbi jamani, na wala haimbi, lakini ndo kawakalisha wote hivyo. Wanasema huyu ni mwanamke na nusu, ajambe mbele. Huyu ni bibi tukashazeeka, hatuna time naye sasa hivi. Juma Lokole, tuletee habari zingine na sio stories za Zari the Boss Lady, tumeshazichoka sisi. Wanasema Zari kikweli ni kiboko, kiboko ya Watandale. Yaani anazidi kuonyesha umwamba. Wanasema hongera sana Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba nalipenda sana hili dada jamani. Wanasema da, kuna wabibi wana nyota nyie, halafu kagoma kuzeeka, followers kama wote, hela kama zote, ila maisha haya jamani. Zari hongera sana, nakupenda. Wanasema love you Zari, Zari yake wewe. Wanasema Zari ni hodari. Wanasema yani bila kiki na madrama na photoshoot, lakini ndo anazidi kusonga mbele. Wanasema sisi wa kuitwa Sokolokwinyo kweli. Zari umezingua sana. Mimi sio Kisokolokwinyo, labda kama ni kina Juma Lokole, mimi sio Kisokolokwinyo. Huyu anasema kwamba shemeji yetu huyu, unasema kwamba nawakumbusha tu hatoi nyimbo wala movie wala series. Huyu mama wala hahangaiki na maphotoshoot ya ajabu ajabu, yuko pale pale na wanazidi kuteseka, wanadanga, lakini wapi kumfikia Zari ni siku nyingine tena. Wanasema Slay Queen wa Bongo akawapita pamoja na kudanga kote mpaka Dubai, lakini hawamfikii. Nani tena hapa kadanga sasa jamani? Nani tena anadanga mpaka Dubai jamani? Nani anadanga mpaka Dubai? Unasema kwamba kabisa kabisa, yani wote hakuna anayesimama mbele ya Zari the Boss Lady. Zari ni habari nyingine mjini. Zari ni kiboko wewe. Yani Juma Lokole, bila Zari mambo yako hayaendi kabisa. Kwanza mimi naamini hivyo. Unasema kwamba acheni ujinga. Unasema kwamba Anasema si jamani, kwani kudanga amekatazwa, si akadanga na yeye. Wanasema kwamba kabisa maslahi queen wa Tanzania hawana mchongo, kazi yao tu ni kutumika na kuachwa. Unasema kwamba lazima umtaje ndio umsikie vizuri. Zari akifungua Instagram Hamisa alikuwa darasa la 6. She's 42 years old, Hamisa na miaka 27. Mpime na Mange Kimambi huko ndio wanaendana, sio kumwangalia Hamisa Mobetto wewe. Unasema kenyewe kakiwa lika ya Hamisa kalidanga mpaka kakaacha watoto wake watatu, kakamfuata Mondi, kalikuwa hakatulii mpaka video za ajabu zishapostiwa. Kaacha watoto na Medi na kumfuata mwanaume Tanzania, kaenda mpaka Zimbabwe pia kudanga tu. Halafu mnamwongelea nini jamani? Aisha danga sana. Naona hapa ni mjadala mzito sana. Wanasema kwamba Juma Lokole shemeji yako katuchamba Kiganda jamani, huko umeshamuona. Wanasema kwamba I thought $10 million, kumbe hao wanaomtukana kila siku. Sasa ana faida gani nao followers jamani? Aache ujinga, wala sijidai kabisa, followers hawana maana. Wanasema kwamba kama ni Mange yeye anao wangapi? Wanasema kwamba ila sisi sio Waganda jamani. Wanasema kwamba amshukuru Mondi, hao wote bila Mondi asingewapata. Wanasema kwamba ashindane na Waganda wenzie, sisi tunashindana wenyewe kwa wenyewe. Wanasema kwamba kawachamba wapi jamani, uchonganishi tu. Wanasema kwamba yani si ana Waganda wenzie na sie jamani. Wanasema kwamba lakini yeye sio mbongo, anashindana na Waganda wenzake, sisi wa kwetu ni Wema Sepetu, ana followers milioni 9, wanamtosha kabisa. Wanasema na mimi nilimfollow jamani, nifikishe hata followers, ni followers okay, na mimi ni follow basi jamani, nifikishe followers hata hao. Wanasema kwamba Bisokolo Kwinyo wanateseka. Juma Lokole umesikia lakini hicho kisema Bisokolo Kwinyo mnateseka. Wanasema kwamba nalipenda hili dada, yani nalipenda tena. Da, kuna wabibi wananyota nyie jamani, ni mzuri, ana pesa, ana followers, ana kila kitu anachokitaka. Hongera sana kwako Zari the Boss Lady Mama Tifa. Wanasema kwamba please follow my new account na mimi jamani, na mimi niwe kama Zari. Wanasema ndo watuchambe jamani Kiganda. Wanasema kwamba Bisokolo Kwinyo, Zari I love you jamani. Wanasema kwamba hivi pesa ni nini jamani? Tuzielewe basi jamani, tuache makasiriko lakini. Sema ameshinda tuzo na haringi, na tuzo kashinda lakini hata haringi. Mambo ni bulbul, mambo ni moto sana, mambo ni mazuri mno. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo tutapita nao, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kujihakikishia tunapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.